Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka, popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo popote uliko, pokea.
Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwanza kabisa tuweze kumshukuru askofu pamoja na mama na baraza wazee. Mungu awabariki sana kwa kutupa wiki kama idara ya Injili. Mungu awabariki sana. Tunaheshimu sana na tunatambua hiyo nafasi. Kwa majina yangu naitwa Chipana, ni mwinjilisti wa hapa Mito ya Baraka.
Majina yangu naitwa Januari Kavandila, ni mwinjilisti wa Mito ya Baraka, na siku ya leo, hebu tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Usikae mkao wa sawasawa, kwa sababu watu wa nje wanatuangalia kwenye mtandao. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea vitu.
Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Hebu msalimie jirani yako, msalimie jirani yako tu. Mpe mkono jirani yako. Usikae kana kwamba mmepishana kidogo, msalimie tu jirani yako unakaa naye. Tunamshukuru Mungu sana kama mzee wa kanisa alivyotoa hiyo tafsiri kuanzia siku ya Jumatatu tumeanza wiki yetu, lakini pia siku hii ya leo tunaendelea. Kwa hiyo pia binafsi nasi tunamshukuru sana Mungu hata kwa uongozi kutupanga siku ya leo ili tuweze kuzungumza maneno ya Bwana jioni ya leo. Na naamini kabisa Mungu aliye mbinguni atainua maisha yako. Hautakuwa katika hali hiyo. Baada ya miaka 5, miaka 2, mwaka mmoja, hautakuwa na maisha kama hayo. Maisha yatakuwa ni mengine. Kwa hiyo jenga imani kubwa kwa Mungu, maana Mungu anakuwazia vitu vikubwa na Mungu amekuandalia mambo makubwa. Hebu funika macho yako tuombe. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ni wakati mzuri huu. Sisi hatuwezi chochote kile. Tunaomba mafuta yako, tunaomba neema yako. Jioni ya leo, shuka Bwana, zungumza na kanisa lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu jidhihirishe. Tunafunga roho za ufalme, mamlaka, nguvu za giza, nguvu za chawi, kila ushirikina, kila ufalme wa adui tunauharibu katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen. Haleluya. Kama una daftari yako unaweza ukachukua daftari yako, una peni yako, andaa peni vizuri. Tunalo somo jioni ya leo, tutajifunza vitu kadhaa. Nataka tujifunze kwa habari ya mtumishi wa Mungu Elia. Hebu sema Elia. Sema Elia. Nataka tujifunze vitu vichache tu kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elia. Kuna vitu vingi sana ambavyo alifanya, ambavyo Mungu alimtumia katika viwango vikubwa na viwango vya tofauti. Lakini jioni ya leo kuna vitu vichache tu ambavyo nataka tuviangalie kwa upande wa Elia. Tunalo somo letu jioni ya leo ambao unasema tambua kusudi la Kristo ambalo Mungu amekuambia. Tambua kusudi la Mungu. Hebu nitambue ile kusudi la ule wito ambao Mungu amekuitia. Kwa hiyo somo letu linasema tambua kusudi la Kristo au kusudi la Mungu. Ukilitambua lile kusudi ambalo Mungu alikuitia, kuna vitu vikubwa vitafanyika. Mtumishi wa Mungu Elia alitambua kusudi. Leo hii tunajifunza vitu vingi, tunaona mambo mengi, lakini kuna kitu cha ziada. Alitambua kusudi. Nataka tuende tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza, tutaanza pale 17. Wafalme wa kwanza 17. Unapokuja kanisani jitahidi kuja na Biblia, usije una Biblia. Wafalme wa kwanza 17, tutaanza ule mstari wa kwanza. Wafalme wa kwanza ile sura ya 17 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua. Hebu sema umande wala mvua. Umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki. Haleluya, haleluya. Twende pale hapo hapo sura ya 18, hapo hapo sura ya 18 kitabu cha Wafalme, hapo hapo Wafalme 18 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa ni nzito katika Samaria. Haleluya. Tunajifunze jioni ya leo vitu vitatu katika somo letu, tambua kusudi la Mungu. Tunataka tujifunze vitu vitatu, na kati ya vitu vitatu, jambo la kwanza tutajifunza, jambo la kwanza kabisa, ujasiri aliyokuwa nao Eliya kuyakabili yasiyowezekana. Jambo la kwanza kabisa. Lakini jambo la pili tutajifunza imani aliyokuwa nayo Eliya. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu tutajifunza kwa habari ya imani. Habari ya maombi. La tatu ni maombi, la pili ni imani, la tatu ni maombi. Namna alivyoenda mbele za Bwana na kubadilisha vitu visivyobadilika akavibadilisha kwa maombi. Ni jambo la tatu la maombi. Ni vitu vitatu, alafu hitimisho tutaomba kwa maombi. Tunaanza jambo la kwanza, namba moja, tunajifunza habari za Eliya. Eliya, unapoanza kusoma Biblia tunaona katika hapa 17 inavyoeleza. Basi Eliya Mtishbi, huyu mtu alikuwa na maisha fulani, lakini tunaona moja kwa moja mwandishi anatuelekeza kwa Eliya, na tunapomwona Eliya, ukitaja neno Eliya hakuna mtu asiyejua story ya Eliya. Kila mtu anajua habari za Eliya, kila mtu anaelewa Eliya alifanya. Maana tumekaa kanisani tumefundishwa, tumejua. Na kama hujajua habari za Eliya, Eliya alikuwa nabii wa Mungu, na Eliya alifanya vitu vikubwa sana katika kipindi chake ambacho alipewa kuifanya kazi ya Bwana. Sema amina. Sasa Eliya kipindi chake kile, wakati anaitenda kazi ya Mungu, tunajifunza jambo la kwanza ni ujasiri. Tuko kwenye ujasiri. Vitu ambavyo vinaonekana kwa Eliya vya tofauti au vitu vya ajabu ni namna alivyoendea mfalme hapa. Huu ulikuwa ni ujasiri wa ajabu sana kwa mtumishi wa Mungu kumwendea mfalme, na akaanza kumweleza story kwamba bwana, kuna vitu vinaendelea sasa, itakuwa hivi na hivi. Huu ulikuwa ni ujasiri wa kumweleza mfalme mkuu wa nchi, unamweleza vitu ambavyo vitatokea au vimetokea, vimeharibu mazingira. Sasa huyu mtu akamfuata nabii akamwambia mfalme, bwana, kuna jambo hili, mvua haitanyesha kwa muda kadhaa. Huu ulikuwa ni ujasiri wa ajabu sana. Ulikuwa ni ujasiri wa ajabu. Usifikiri mfalme unamwona hivi hivi tu. Hata Yesu mwenyewe kipindi watu wanataka kumwona ilikuwa sio rahisi. Unataka kumwona Yesu, mara wanaenda kwa Filipo, mara kwa Andrea. Kuna vitu lazima vifanyike hata hapa kanisani kwetu. Huwezi kwenda kwa bishop moja kwa moja habari kama ni mgeni. Kuna vitu lazima ufuate hatua. Lakini Eliya alitambua ile kusudi aliyoitwa na Bwana, akamfuata mfalme akamwambia, mkuu, kuna jambo moja mbili tatu. Ule ujasiri wa Eliya. Huyu mtu aliwezaje kwenda mahali pale? Lakini jambo la kwanza kwenye somo letu tunasema tambua kusudi la Mungu. Eliya alijua kusudi, alijua alichokibeba, na ndio maana hakuogopa, hakubabaishwa na mazingira. Haijalishi kulikuwa kuna walinzi kiasi gani na vitu gani vitu gani, lakini Eliya ule ujasiri alikuwa nao, maana alijua nimetoka wapi, hapa niko wapi na kesho itakuwa wapi. Haleluya, haleluya. Huwezi kukuta barabarani gari linatembea kwenye mataa inapita tu, maana kwenye mataa kuna kanuni zake. Sasa ukitambua zile kanuni, hata maaskari watakukamata, kuna vitu vingi vya kufuatilia. Lakini huyu nabii Eliya yeye akamfuata mfalme akaanza kumweleza, hapa kuna majira haya, kuna haya, kuna haya, kuna haya. Na baada ya hapo, mstari wa 18 tunavyosema, wakati Eliya Akaenda mahali pengine. Na yeye alipoenda kukaa pale, kulikuwa kuna vitu vizuri alikuwa anapata. Lakini wenzake akawaacha katika mazingira fulani. Ukipata nafasi ya kufuatilia mstari wa 17, soma wote, soma na wa 18, na ukiweza ule wa 16 upate jibu kamili. Ujasiri aliyokuwa nao Eliya ulikuwa na ujasiri wa ajabu sana, ulikuwa na ujasiri wa tofauti sana, ambavyo ule ujasiri wake ulimpelekea mwenyewe Eliya. Unajua kuna wakati mwingine kuna vitu vinatokea vinakupa uhakika ndio kumbe kweli Mungu ni naye. Haleluya, haleluya. Kuna vitu vinatokea wewe unasema kweli hata mimi kumbe Mungu ni naye. Nilizani labda tu wazee wa kanisa au wale wanaosimama madhabahuni ndio wanahisi nguvu, kumbe hata mimi nguvu ninazo. Maana kuna kitu kimetokea, umesimama kwenye nafasi ukaitambua ile kusudi la Mungu, ukatambua kusudi, ukakaa kama jasiri, kama vile nabii Eliya akakaa kwenye ujasiri, akaanza kutambua vitu, kuwakamata wale manabii. Unapofuata Biblia, kuwakamata wale manabii 400 na kadhaa na kuwafyeka mbali sio jambo la kawaida. Alikuwa na ujasiri wa ajabu sana, alikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Lakini namba 2, namba ya pili, tunaenda namba ya pili. Namba ya pili, imani aliyokuwa nayo Eliya. Alikuwa na imani ya ajabu sana. Hii imani yake, alikuwa ni mtu mwenye imani, anaona vitu ambavyo katika macho ya kawaida havionekani, lakini katika imani akawa anayaona. Si kana kwamba katika Israeli manabii wengine hawakuwepo. Kuna manabii walikuwepo, lakini Eliya alikuwa na imani, akaenda kusimama kwa Ahabu, akamwambia mvua haitanyesha, kwani manabii wengine hawakuwepo? Muulize jirani yako kama anasoma Biblia, manabii wengine hawakuwepo? Na kama walikuwepo, kwa nini hawakufungua mvua inyeshe? Kama walikuwepo, kwa nini hawakufungua mvua inyeshe? Mpaka Eliya akasema kwa neno langu. Imani alikuwa nayo Eliya. Kwa sababu gani alikuwa na imani kubwa? Alitambua kusudi, alijua kusudi. Ile imani yake akaamini kwamba mvua haitanyesha, na kweli mvua haikunyesha mpaka muda ulipofika. Majira yalipotimia, Eliya akatoka mahali akaenda kuonekana. Wakati anatoka mahali ambapo akakutana na mtu mmoja mchawi wa Mungu anaitwa Obadia. Alipompa habari Obadia akaogopa sana, nisije nikatamka kwa ufalme wewe ukaondoka, mimi kwangu hali ikawa ni mbaya. Imani ya Eliya ilikuwa nayo. Haleluya, haleluya, haleluya! Imani aliyokuwa nayo ilikuwa ni imani ambayo haimyumbishi Eliya. Alikuwa ni mtu ambaye ameamini kitu na hakibadiliki. Anajua hiki kitakuwa hivi, hiki kitakuwa hivi na hiki kitakuwa hivi. Lakini jambo la mwisho tutajifunza kwa habari ya maombi. Wasoma Biblia wanakuambia Eliya magoti yake